Wananchi wa mkoa wa Arusha kuungana na Watanzania katika kuandika historia ya miaka 60 ya kupandisha tena mwenge wetu wa uhuru katika mlima Kilimanjaro. Nafahamu Mheshimiwa Rais jana alipokuwa anapokea taarifa ya mwenge na kukabidhi kwa mkuu wa majeshi kwa lengo mahususi ya kupandisha mwenge katika mlima Kilimanjaro, ikiwa ni ishara ya kuendelea kutunza na kuenzi kazi nzuri iliyofanywa na Baba wa Taifa ya kutuletea mwenge miaka 60, na ikiwa ni ishara ya kukumbuka na kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini ikiwa ni ishara na kuenzi kazi nzuri iliyofanywa na jeshi letu la wananchi ikiwemo na jeshi la polisi kwa kutimiza miaka 60 tangu taifa letu liwepo na vyombo vyetu viwepo. Ujumbe wa mwenge huu kupanda katika kilele cha mlima Kilimanjaro ni kuitangazia dunia ya kwamba Tanzania ndio taifa pekee lenye mlima mrefu unaoendelea kuwa na barafu hadi leo, na ikiwa ni kielelezo cha utalii duniani. Lakini cha pili ni kuitangazia dunia ya kwamba Tanzania na mlima Kilimanjaro ndio taifa pekee linalotunza mazingira, na kuwaomba wote tuungane katika mapambano ya kulinda mazingira yetu. Ndugu zangu, nisingependa kusema maneno mengi, lakini tumekuja hapa ikiwa ni sehemu ya ishara ya kwamba mtu yoyote duniani akitaka kujua katikati kati ya South Africa Cape Town na Misri Cairo ni hapa Arusha Clock Tower. Kwa hiyo tumeuleta mwenge huu ikiwa ni ishara ya kuendelea kumulika na kutangaza utalii tulionao ndani ya mkoa wetu, ambao pamoja na yote tunao mlima Meru ambao ni mrefu na wa pili kutoka katika mlima Kilimanjaro. Lakini pia tunao National Park Arusha ambayo ina maziwa 6 ndani ya hifadhi. Lakini kama haitoshi, tunayo maporomoko ya mito mazuri katika mkoa wetu wa Arusha, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi na kumpa sapoti Daktari Samia katika kuongeza na kuchochea utalii tuliokuwa nao. Nyinyi wana Arusha ni mashahidi, tumekuwa na Land Rover Festival, magari zaidi ya 1000 yamefika Arusha. Ni kazi nzuri inayofanywa na vyombo vya ulinzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba amani tunayoipata ndio inatuletea wageni. Kwa hiyo niwaombe ya kwamba tunapoenda kuwaombea viongozi wetu hawa wanavyopeleka mwenge wetu katika mlima Kilimanjaro, Arusha yetu ibaki na amani, ikiwa ni sehemu ya kutekeleza si tu maagizo ya viongozi wetu, bali na sisi ni wanufaika wakubwa wa amani iliyoko ndani ya nchi yetu. Ninaomba kuwashukuru tena na kuwapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya, na mtufikishie salamu zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba wana Arusha tunamuelewa na tutaendelea kumuunga mkono kwa kuwa tunaona matunda ya kazi nzuri anayoifanya. Arusha oye! Utalii oye! Mazingira oye! Mwenge oye! Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kazi nzuri wanaoifanya, na sasa tutaongozana nao, tunaenda kuwasindikiza wakiwa wanaelekea kupandisha mwenge wetu katika mlima mrefu wa kihistoria na fahari ya Tanzania yetu. Neno langu moja tunawaambia, mtu yoyote akikanyaga katika mkoa wa Arusha au mkoa wa Kilimanjaro, waambie welcome to the land of Mount Kilimanjaro, ambao ni sisi ndio wahusika. Asanteni sana na niko tayari kwa ratiba.